Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jana tulikupa taarifa kuhusiana na bodi ya ligi ambayo ilifanya maamuzi kupitia kamati ambayo iliweza kukaa na kutoa adhabu kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera juu ya mavazi ambayo wameyaita si mavazi nadhifu kwenye mchezo ambao ulichezwa dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu Mwinyi Zahera amekuja ama tunakutanisha naye, ana majibu baada ya adhabu hiyo kuweza kutolewa, kitu gani ambacho aliweza kukizungumza. Exclusive kabisa hii hapo, na msikiliza Mwinyi Zahera.
Sababu inafikia sababu kisha unasema sio nguo ya heshima. Ingekuwa kama kweli haiko nguo ya heshima, nadhani mimi serikali angetoa nani, angetoa katika nchi mzima, hawezi vaa shoti kutembea njiani, hawezi vaa nani. Ili ingekuwa kweli kama Tanzania mzima hawezi vaa gisi mimi navaa, sababu unakosea watu. Unasikia kuna watu wanatembea gisi mimi navaa fasi yote. Kama watu wanatembea fasi yote gisi navaa, sasa wale watu hawana heshima kwa watu wengine. Unasikia? Sasa sisi tunasikia mchezo, mpia ni mchezo. Mpia hawezi kuambia mtu. Ingekuwa sasa mimi navaa na pia kifua wazi, sivale shoti, sivale hii ya juu, na pia kifua wazi. Ile ingekuwa sema nakosea watu heshima sababu sivai nguo. Na nguo navaa ni nguo ya heshima sababu ukiangalia hata Ulaya waziri mkuu wakati anakuya Saturday au Sunday anakia relax, anavaa hivi. President anavaa hivi. Iko relax. Haiko sema anakosea mtu heshima, anakosea mtu heshima. Ile sasa ndio mimi inanishangaza ya kusema kama hauwezi vaa hivi. Ila ukiangalia mechi tuliocheza, benchi ya ngambo nyingine ile ya timu ya Ruvu Shooting, kulikuwa mtu anavala shoti, anavala kaptula. Sasa wanasema kama kuko difference. Kaptula mimi navala na ile yeye anavaa. Ile anavaa ni ya mpia, hii mimi navaa sio ya mpia. Sasa heshima ni nini? Heshima ni quality ya nguo au quality ya kisi unavaa.
Kuna tofauti wenyewe wanasema ya pensi na kaptura Ama bukta.
Ama bukta.
Kuna tofauti kama ambavyo umeona kwenye benchi la ufundi kwenye mechi ile tulimuona baadhi ya mtu ambaye alikuwepo katika ile benchi la ufundi alivaa pia, lakini yeye alivaa nguo fupi, ila alivaa pensi akiwa na michezo, hakuvaa kama wewe ambavyo umevaa. Hii inaonekana kama ni cadet ngumu, labda ndio ambacho wao walichokizungumzia.
Pale sasa ndio heshima inakuwa sababu kuko difference. Ndio unakuwa unatoa hauna haulete heshima.
Kwa maana ya kwamba si vazi, sio vazi la kimichezo.
Yaani unajua anauliza swali hapo Mwinyi Zahera anauliza swali kwamba yani kwa hiyo akivaa bukta kwa sababu havai pensi, akivaa bukta ndo atakuwa amevaa vazi la heshima?
Ndio kanuni ndio zinasema hivyo, sababu ndio amekieleza wenyewe, si ndio wamesema wenyewe.
Ah, come on, come on, come on guys bana. Let's be serious unajua. Hivi vitu unajua vinatakiwa tuwe serious kwenye haya mambo. Eh? Mwinyi Zahera ana hoja anapozungumza hapo kwamba ukivaa pensi na ukivaa bukta maana yake kuna tofauti, kwamba wewe kuna nguo moja ukivaa pensi umevaa nguo ambayo haina heshima, ukivaa bukta ambayo inaweza kuwa ni shota zaidi ya pensi yako bado utakuwa umevaa nguo ya heshima.
Iko sawa vile unaenda Marriott, kundoa unavala jeans. Juu Marriott inafaa kuvaa nani?
Shela,
Ukavala jeans ukaenda Marriott unakosea watu heshima.
hapana, ukosei heshima, ni taratibu tu.
Nafikiri umemsikia kwa uzuri namna ambavyo alivyokuwa akizungumza na hayo ndiyo yalikuwa majibu yake baada ya kutolewa maamuzi juu ya kile ambacho bodi ya ligi ilivyokaa na kuweza kupitia kwenye mchezo huo, ikaona kwamba amekiuka masharti pamoja na kanuni ambazo zilikuwa zimewekwa. Ikumbuke bodi ya ligi iliweza kufanya marekebisho ya kanuni hiyo na kusema kwamba benchi la ufundi ama watu ambao watakuwa kwenye benchi la ufundi wanahitajika kuweza kuvaa mavazi ambayo yatakuwa na heshima wanapokuwepo michezoni. Atakayetokea ama atakayekiuka sharti hilo ama kanuni hizo, basi atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walivyoona mapitio, wamechukua hatua hizo na walitangaza kuweza kumfungia michezo mitatu kocha mkuu Mwinyi Zahera, huku wakimtaka kuweza kulipa faini ya shilingi 590,000 Timu ya Yanga ikiweza kupewa onyo kali kwa kuweza kushindwa kuweza kumfanya kocha huyo kuweza kuvaa mavazi hayo ambayo yanatakiwa na utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Maoni ni mengi kweli kweli, najaribu kuweza kuyapitia kwenye taarifa yetu ya awali kabisa ambayo tuliweza kuweza kukuletea hapa mara baada tu ya bodi kuweza kutoa maamuzi hayo, na kupitia baadhi ya maoni, watu wengi hapa wameonekana kutokuridhika na maamuzi ambayo yametolewa, lakini ndio maamuzi ambayo yameshafanyika. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati tu tunapokuwa tumeweza kuzichapisha. Nikutakie wakati mwema.